Nafasi ya mtu mweusi enzi za utawala wa dola ya Ottoman. Hii ni makala maalum yanayoangazia viongozi wa Kiafrika walionyimwa nafasi ya kuzungumziwa katika historia licha ya umuhimu wao mkubwa waliokuwa nao kwa kuhusishwa na utawala wa dola ya Ottoman miaka ya zamani. Kwa ulimwengu wa sasa, Waafrika waliopo nchini Uturuki wamejijengea umaarufu kupitia vipaji tofauti, ikiwa pamoja na michezo na uchekeshaji, huku wengine hasa kutoka katika mataifa ya Africa Magharibi wakitambulika kwa suala la uhamiaji haramu, ambapo hutoroka nchi zao kuja Uturuki kwa lengo la kujitafutia maisha bora na sababu nyingine tofauti. Kutokana na kiu kikubwa cha mafanikio, hata leo hii Uturuki imeweza kubeba maelfu ya wanafunzi kutoka barani Africa wanaotafuta taaluma kupitia mpango maalum wa udhamini ulioandaliwa na serikali. Licha ya yote haya, tunafahamu kuwa Waafrika pia waliweza kuwa na mchango mkubwa katika utawala wa Ottoman miaka ya zamani. Tukiangazia enzi hizo za utawala wa Ottoman, ni dhahiri kwamba maelfu ya Waafrika waliweza kujiunga na jeshi la Ottoman na kutoa msaada wao. Isitoshe pia baadhi yao pia walipata fursa ya nafasi za kazi katika kazi za kifalme pamoja na mamlaka za sheria. Kwa miaka mingi tumeona Waafrika wakitoroka nchi zao kutokana na vita, ukame, umaskini na kuwalazimu kutafuta makazi nchi za magharibi. Uturuki imekuwa mojawapo ya nchi ambazo zinazorahisishia Waafrika kazi kwa kuwa kama daraja kuu baina ya Africa na Ulaya kwa ujumla. Kwa namna hii, Waafrika wengi hupitia Uturuki na hatimaye huamua kujitafutia maisha humuhumu kutokana na mazoea wanayopata, hivyo basi kutoona sababu ya kwenda Ulaya tena na badala yake kujipatia makazi katika miji tofauti ya Uturuki na kuanza maisha mapya. Mbali na wahamiaji waliojaa Uturuki, kuna zaidi ya Waturuki 40,000 wenye asili ya Africa ambao tuliwahi kuwazungumzia katika makala zetu zilizopita, wanaotambulika kama Afro-Turk. Waafrika hao chimbuko lao linaanzia zama za utawala wa Ottoman. Kwa mujibu wa aliyekuwa balozi wa zamani wa Uturuki nchini Chad, Waafrika walikuwa na nafasi kubwa katika utawala wa Ottoman, hasa ndani ya vituo vya mamlaka, na wengi wao waliweza kuteuliwa katika nyadhifa tofauti kama kutawala mitaa, miji na hata mikoa. Balozi huyo anasema bila shaka mmoja miongoni mwa watu hawa muhimu aliyekuwa na ushawishi mkubwa katika mamlaka za Haji Besher ambaye aliongoza kati ya miaka 1717 hadi mwaka 1746. Kwa kweli miaka 29 ya uongozi sio jambo dogo. Anaongezea kusema kuwa Besher alikuwa na nafasi kubwa katika utawala wa Sultan Mahmud wa kwanza na alikuwa na mamlaka ya kuteua mtu yeyote amtakaye na kumwondoa asiyemtaka kikazi. Waafrika wengi walikuwa na nyadhifa tofauti katika mamlaka ya utawala wa Ottoman. Mjini Istanbul kati ya miaka 1623 hadi mwaka 1922. Mbali na Haji Besher kulikuwa na viongozi wengine muhimu wenye asili ya Kiafrika kama vile Abyssinian Mehmed Efendi na Morian Besher. Balozi huyo wa Uturuki Chad anasema kuwa Besher aliweza kujenga misikiti, maktaba, vyuo na madarasa katika miji ya Bursa, Izmir, nchini Misri, Romania, Maka, Saudia na mjini Istanbul. Pia alichangia vitabu tofauti na kupelekea utawala wa Ottoman kujenga kiwanda chake cha kwanza cha utengenezaji wa makaratasi kilichozinduliwa kabla ya kufariki dunia. Isitoshe, Besher aliandika na kuchapisha vitabu vingi vya kihistoria. Ukiweka mbali na taaluma yake ya uandishi, Besher pia alikuwa na ujuzi mkubwa wa ulengaji shabaha kwa upinde. Leo hii kumbukumbu yake inaweza kuonekana katika eneo la Okmeydanı mjini Istanbul. Kwa upande mwingine, Waafrika wengi waliokuwa wafanyakazi wa kawaida katika utawala wa Ottoman hawakuvunjwa uzazi kwa sababu hatua hiyo ni marufuku kwa mujibu ya dini ya Kiislamu, licha ya kuwa wapo ambao waliovunjwa uzazi. Kulingana na rekodi ya kihistoria, Waafrika kwa ujumla walikuwa wakivunjwa uzazi na wahusika wa biashara ya utumwa, kisha baadaye ndiyo wakauziwa Ottoman. Baada ya kupokewa ndani ya kasri ya Ottoman, waliweza kupelekwa shuleni na vyuoni kwa ajili ya mafunzo rasmi. Hii ni kulingana na mwandishi wa historia. Waafrika walioonekana kuwa na maarifa zaidi walipewa fursa za udhamini wa masomo ya juu, huku wengi wao wakiajiriwa kuhudumu kwenye mahakama na vyombo vya sheria pamoja na jeshini. Kulingana na historia ya Ottoman, Kuna wakati watawala weupe walikuwa na mamlaka makubwa mno na kuanza kujihusisha na ufisadi. Hatua hii ilisababisha wafalme kuanza kuteua watawala weusi hadi kufikia mwishoni mwa karne ya 16. Mojawapo ya sababu kuu iliyopelekea kuchukuliwa kwa hatua hii ni kutokana na Waafrika kuwa mbali na familia na jamaa wao wa karibu. Hii ilileta ahueni mno kupunguza ufisadi kwa kiasi kikubwa katika ofisi za utawala. Vilevile Waafrika walionyesha uaminifu mkubwa kwa wafalme na kurahisishia hata harakati za kila siku. Kipindi ambacho biashara ya utumwa ilipokuwa ikienezwa katika nchi za Magharibi, utawala wa himaya ya dola Ottoman ulikuwa ukipinga vikali. Biashara ya utumwa ilienea mno katika maeneo ya Atlantic na Marekani. Vilevile eneo la Caribbean katika visiwa, Marekani ya kati na kusini, ambapo watumwa walifanyishwa kazi za solobo mashambani na migodini. Tofauti na utawala wa Ottoman kama nyaraka zinavyofahamisha, ambapo walipewa nafasi kubwa katika uongozi wa fursa ya kuishi maisha bora. Leo hii Uturuki kuna baadhi ya miji ambayo ni makazi makuu ya Afro-Turk. Historia ya raia hao wa Kituruki wenye asili ya Africa ni ya zamani mno hata kuliko uanzilishi wa nchi yenyewe. Kwa mujibu wa takwimu zilizotathminiwa, ni wazi kwamba mababu zao walihudumia jeshi la Ottoman, ili hali wengine walikuwa wafanyakazi walioletwa Uturuki baada ya biashara ya utumwa. Wapo miongoni mwa jamii ya Afro-Turk ambao hadi leo hawajawahi kufikiria kuhusu chimbuko lao, ili hali ya kwamba kokote utakapomwona utafahamu kuwa chimbuko lake ni barani Africa. Kyata Online, subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.